Mkamuua, mkaua Ojwang, mkaenda kumzika, mkafanya vituko zote kwa matanga yake. Hakuna mtu mjinga hii Kenya, hakuna mtu mjinga hii Kenya. Justice ya Ojwang, justice ya Ojwang. Na bado Ojwang bado nani bado ya Ojwang hii haiendi bure, itakula watu bado. Mwenye naenda maandamano, nakwambia wewe unataka kwenda maandamano ya Ojwang sio bure. Ojwang mbona hajalala bado? Simuliwa vibaya. Damu ya Ojwang ni mbaya, damu ya Ojwang ni mbaya zaidi. Asante sana Mr. Speaker. Omosh Jakababa wanawa. Baba ni moja, baba ni Raila Amolo Odinga. Na kama uendi kwenyu ati watu wanakufa, utaishi Nairobi milele na milele. Leo venye tunaongea leo, kuna Mkisii mwenye amechinja bibi yake akakata miguu akapikia watoto wake akakula, na hiyo waongei, anaongea ya Siaya, Siaya kuja maendeleo. Ati uendi nyumbani ati watu wanakufa, hautaenda, utakaa Nairobi. Juu lazima kwa kijiji yenyu kila siku. Wacha niingie kwa mada Mr. Speaker. Story ya Ojwang imeisha leo. Oh, imeisha leo. Wale wa justice. Justice imeisha leo. Wewe unataka justice? Hauna girlfriend, hauna bibi. Ukikufa mambo yako imeisha. Justice, justice, justice. Enda tu. Enda tu. Na ukikufa ni hivyo tu. Mimi siwezi enda maandamano.
Eyawa.
Mimi nao siwezi enda. Niende maandamano ndio nini change? Nini change? Hakuna ati Kenya kama kuna kabila ingine ati hiyo Kenya iko sawa. Wanatumia watoto wa watu wakufe. Hao watu wa Mount Kenya ndio wameua Ojwang, si watu wengine ni hao. Watu wa Mount Kenya ndio wameua Ojwang. Ojwang alijua aje siri ya serikali kama si wao? Walijua aje? Ojwang angejua aje? Ojwang angejua aje? Wakamuua, wakaenda kumzika leo. Ojwang angejua aje? Ndio ameuliwa. Justice, justice. Hakuna mtu mjinga hii Kenya. Ojwang angejua aje sio siri? Ojwang anafanya kazi, alikuwa mwalimu tu. Akaambiwa ukweli, akaandika. Aliambiwa, hakuwa anajua. Ni mwalimu. Hata kwa bado na serikali. Mkamdanganya, akaandika. Ni nyinyi mlimdanganya, andika hii na hii na hii na hii. Ojwang hafanyi kwa serikali. Ukamuua, mkaua Ojwang, mkaenda kumzika. Mkafanya vituko zote kwa matanga yake. Hakuna mtu mjinga hii Kenya. Hakuna mtu mjinga hii Kenya. Justice ya Ojwang, justice ya Ojwang. Mbona watu wengi wamekufa hii Kenya? Mwaamua kuona justice yao ya Ojwang ndio mnaenda. Ati wanaenda wanataka justice ya Ojwang juu Raila Amolo Odinga ameungana na William Samoei Ruto. Ong'ondo Were, mbona hamkutaka justice ya Ong'ondo Were? Mbona mko kwa barabara ya Ong'ondo Were? Mbona mko kwa Are wakati watu walikufa 140 plus? Na mbona muendi kwa Mackenzie mwenye aliua watu 400 na ako na nakula na napupu sai yako? Justice. Juu Ojwang ni Jaluo. Ndio tuone Wajaluo wanateswa. Mimi nasema Ruto 10 ingine. Anafanya hafanyi ni Ruto. Najua kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima, nitakufa.
Eyawa.
Na si lazima mimi niongee kitu kinakufurahisha. Mimi naongea yangu yenye kwa roho yangu.
Ati Raila akiingia mahali hiyo serikali ni mbaya. Hakuna kitu kama hiyo, na tukubali raundi. Hatukubali. Haina shida, tufanye tu maandamano. Sisi pia tunaenda maandamano, hata Sabasaba tutaenda. Na tunaenda Sabasaba, tuko kwa serikali, hata kama tunafanya. Sabasaba ni Sabasaba. Lakini kwa serikali tuko. Hatuwezi wacha ndio muingie. Hakuna mtu mjinga, hakuna Kenya sasa hii. Naona sasa hivi Kenya sasa anatembea kila mahali. Propaganda, propaganda. Ni sawa, Ruto ni mbaya. Ruto akitoka tunaweka nani? Wanatuambia ati to change. William Samoei Ruto, Ruto. Na Matiang'i. Kama tuko Wakenya tuko na akili kweli. Unapata mtu anavaa nguo ya Matiang'i. Ati Matiang'i for president, Matiang'i for president, Matiang'i for president. Ana kuongea kwake, alikuwa president kuvaa kwake. Mwe ndio president anavaa shati kubwa inafika hapa amekuja kuja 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 mpaka hapa. Na bado tunatuambia pia ati hiyo ni change. Kwa hiyo 2027 Ruto anarudia. 2032 tuongee kutoka 2032. Mwenye atakuja hapo juu Kenya ilikuwa ya watu wa Mount Kenya na Rift Valley. Watu wa Mount Kenya wameenda 34. Ruto bado ako less na 5. Akimaliza hii na tena ingine. Tukutane 2032, 34, 34 wamedraw. Sasa tunasema bas, Jaluo kuja hapa. Mluhya kuja, Mkisii kuja. Tukutaneni kwa table 2032 ndio tutaongea, lakini 2027 hatutakubali. Na Raila sasa ameingia kwa serikali. Na kama mnatumia akili, sasa hii Raila ni mbaya.
Yawa.
Mnasema Raila ni mbaya. Na Raila Amolo Odinga hakuungana William Samoei Ruto juu ya AU. Bila Raila Amolo Odinga kuungana William Samoei, sasa hii Kenya ingekuwa mkono ya nini? Ya jeshi. Raila akiangalia maisha yako, sio yake, yako. Wewe unakuja kutuambia hapa Raila amesaliti mama yako. Anakusaidia, unasema Raila amekusaliti. Hata hivi unapiga mdomo saa hii, hata ningekuwa kwa nyumba. Uongei. Akaangalia maisha yako, akasema wacha tu niungane na William Samoei. Ni ya safe yako. Ati Ruto one term. Wewe ulisikia wapi? Hakuna. Shoti mbili mbili. Shoti mbili mbili kila mtu. Uhuru shoti mbili. Kibaki shoti mbili. Hata Ruto shoti mbili. Lazima apige shoti mbili. Hao wengine walipiga mbili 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 mbili. Wewe Ruto apige moja. Kwani si mwanaume? Ako strong. Ruto ako strong. Kwa kitanda.
Yawa.
Kulingana venye watu, sisi pia tulikuja na Raila Amolo Odinga 2022. Tukaona mwenye anafaa kuwa president ya hii Kenya ni huyu mzee. Uhuru akaongea mpaka na Kikuyu. Uhuru akasema kuliko kijana, heri mzee. Mwenye anaenda pole pole, unaniguza nini? Nikimalizia Mr. Speaker. Akasema mzee mwenye anaenda pole pole. Ati sasa hivi moja kama 1 hour ati naenda kwa barabara. Ati Ruto one term. Ruto one term. Ruto one term. Anakucheka tu. Na mimi nimeshajua Ruto. Ruto mtusi na matusi yote. Muite Kasongo atacheka na wewe. Muite Zakayo atacheka. Na usimwambie Ruto one term, atakufanyia kitu mbaya. Hiyo kitu one term hataki kusikia. Na tuko serikali, tuko serikali. Ruto anafanya, tukutane kwa meza. 2032. Sabasaba kama kawa. Tulikuwa tunang'oa, wanapima.
Yawa.
So tafadhali Wajaluo na Wakisii, tafuteni gunia. Enda nao town. Waking'oa tunabeba. Waking'oa tunabeba. Na polisi yoyote ukikutana mtu anabeba TV Jogoo Road, gunia, Jogoo Road, mwambie fika salama, usimuulize.
Ametoka shopping. Watu wa Mount Kenya tafadhali. Si ati tuwataki, tunawataka. Na nyinyi ni mandugu zetu. Na kila mtu ako na talent yake. Sisi tuko na talent yetu ya siasa na maandamano. Na iko kwa damu yetu. Nyinyi ni watu wa biashara na kujenga nyumba. Tukutane, nyinyi fanyeni biashara. Maandamano mtuache, mtaenda sana nyinyi. Na hii maandamano hakuna hii maandamano bwana. Njoroge Kamau Wekesa mwenye mali yake yako town. Hao si wana maji. Hao ni wakora wanakuja kuiba na waende. Hakuna maandamano, wanaenda shopping. Mtu wa Mount Kenya ameweka akili yake ati Ruto must go, Ruto one term. Anawekwa mbele. Mtu wa Mount Kenya ako mtu mmoja na wenye wako hapa watu 30. Anakwambia ng'oa ng'oa. Njoroge pia anasema ni ng'oe. Anadhani ni almost 1 hour, kumbe na Njoroge. Watu tunang'oa yote. Kesho yake kasha wedding Nairobi yote tunachomolea. Mambo ya Ojwang nimesema mambo ya Ojwang iishe. Venye kitu yote mlifanya kwa kina Ojwang. Tunataka pia mfanye kwa kina Joshua. Ojwang alale mahali pema peponi. Na bado Ojwang bado nani bado ya Ojwang hii haiendi bure, itakula watu bado. Mwenye naenda maandamano nakwambia wewe unataka kwenda maandamano ya Ojwang sio bure. Ojwang mbona hajalala bado? Simuliwa vibaya. Damu ya Ojwang ni mbaya, damu ya Ojwang ni mbaya zaidi. Ukienda maandamano, damu ya Ojwang. Asante.